I agree, Mr. Speaker, lakini why you so strict to me? I'm not strict. Na kuna mtu ametoka kuongea hapa story ya Raila. Kwanza huyu mama ameongea mzuri sana about Luhya unity. Us kama Waluhya.
That one point. That's not our agendas.
And I'm saying this. I respect Kiberenge so much. Na Kiberenge ametupatia direction that kila kabila ikuwe na party yake. I agree 100%. Kwa sababu hata hizi party tuko nazo, wengine wana register tu despite the fact tuko na hiyo democracy right. But wengine wana register kama ni biashara. Na hata kitu niliona pale kifanyika kwa Gachagua, kama ni genuinely watu walienda pale wakaorganize goon kuharibu pale, then we have to condemn with a serious note. But kama ni ile tu tunajuanga ile yake ya kujipanga alafu anataka sympathy, we know pia, kwa sababu huwezi piga tu wanahabari na goon hujapata hata moja. Mbona upige wanahabari kama hawa na goon hujapiga hata moja? Tunaonyeshwa tu wanahabari ndio walipiga watatu. Mimi si hizo ni organized and we know. We as government, we know how this thing operates. Ya pili, Mr. Speaker, kuna idea hapa nasikia watu wanasema, oh, Kiberenge amesema hapa ati budget wamewekea hao maadvisor. Unajua it's so bad to mislead this house, Mr. Speaker. The budget tumeona tu wakiambiwa is 2 billion, not 24 billion. And that's the truth. And a senior member akikuja hapa aanze kusema 24 billion, wakichukua hapa sasa mtu ako kwa ground ajui anaichukulia namna gani. Hii serikali iko imara na haitaki propaganda. The discussion in the house hizi tuta discuss budget. Nao ni Wakenya kama wenzao, kwa sababu kuna wengine wako na mabrothers na vile tunategemea watu. Wewe vile unategemea wewe na bibi yako na watoto. Wale watu wanategemea karibu kijiji mzima. Unataka pewe salary ya 2000 ama 20,000. Depend na vile hata tunasema Mungu anakupatia according na wewe.
That is misleading. The budget is 24 billion.
You can confirm, unaweza fungua.
Yes, iko hapa.
As I continue. Mr. Speaker, tuliona hapa tulikuwa naambiwa na Gachagua. Gachagua amelaunch party nyingine hapa. Inaitwa Democracy for the Central People.
Citizens.
And we know.
For the Citizens Party. For the Citizens Party, bwana. You are misleading the house. For the citizens. Stop. Delete that clip. Delete that clip. It's not for the citizens.
Mr. Speaker. Mr.
It's misleading.
Speaker. Protect Mr. Speaker. As I continue. Hii party tumeangalia, Gachagua alikuwa akituambia ati hii party itabeba Gen Z. Hii party itabeba sijui nani. Kwa hiyo team nimechaguliwa, sijaona hata kama mtu ako hapo 24 years. Sijaona mtu ako hapo hata maybe 20 years. Sijaona wa 27 years. Wale watu wanachaguliwa hapo wana recycle two leaders. There's nothing new. Ukiniwekea Cate Waruguru, what is new in Cate Waruguru? Ukiniwekea Malala, nani ajui Malala? Sijui ukituambia wakina sijui Linturi hapa, mtu hata fertilizer gushi tuliona sisi wote tukadebate hapa, Mr. Speaker.
Swahili.
Hao tuliona tu ndio wanachaguliwa. And you want to tell us at this is the party and this is the same person anataka kutubeba to cross with us at kutupeleka huko Canaan. My friend, we are not stupid.
Another point.
Na sisi wenyewe tumeangalia hii kitu ya Gachagua. And we know ni ile kuchaguana. Hata Gen Z tumeona Morara saizi wako kwa mkutano, wanataka kuja na party yao. Ya afadhali tunaweza ona Gen Z.
IBC.
Wanapiga mkutano, wanapanga nani atakuwa rais. Sisi tunapiga tu kelele hapa, tunafaa kuparticipate kwa hizo kama we have to be part of it. Mr. Speaker, kwa sababu umeniweka shingo, hey, hata mimi siongei 2 minutes, 2 minutes. Haya, in 2 minutes vile umeniambia Mr.
IBC.
Speaker.
Rudia jina ile chama yetu.
Public hire.
Hii serikali I think Mr. Speaker, tukiongea hapa kila mtu ako na democracy, unasema ile kitu uko nayo. Na ukipinga we pia unaomba tu Mr. Speaker ako na hapa nafasi ya kusema kitu unataka kusema. Mimi nataka kuongelea story ya William Samoei Ruto kwa sababu tukisupport William Samoei Ruto, we are not sycophants. Maybe to you, you will see us sycophants tukisupport Raila ama William Ruto. Nyinyi mkisupport huyo wenyu mnaona you are not sycophant. Nyinyi mumeenda class, sijui darasani, akili juu sijui nini. My friend, hizo vitu zote mnatuambia 10 out of 10. Siasa tunajua candidate wa kwanza 2027 Ni William Samoei Ruto. Na candidate wengine unless wajichagulie, kwa sababu even if we see what Kalonzo alikuwa anasema leo it's not a different kitu Wamunyoro anasema. Nao ndio tunategemea. Me have no problem with those people. I respect them like leaders.
Na baba.
But they must be genuine and honest to us. Hii Kenya kama tuko na shida, then sisi wote tuko na shida. Na kama tuko na furaha na sisi wote. Na hii kupiga ati agenda ni moja. Sijui ni masikio ya left ama ya pili tunafanya namna hii tu kuambiwa kama ni ya left ama ya huku.
Msimamo ya baba. Msimamo ya baba.
Hiyo masikio ya kusikia ground.
Msimamo ya baba. Msimamo ya baba. Msimamo ya baba.
Hiyo sasa why you
Msimamo ya baba.
hiyo vile hiyo masikio wanatuambia Mr. Speaker. We agree, I agree vile wanasema one term. Mr. Speaker, sasa nikimaliza just your request. Nipatie 2 minutes, 2 minutes. Ya bunge, welfare ya bunge.
Msimamo ya baba. So,
Nikiwacha siasa ya juu, nikirudi hapa ya bunge, Mr. Speaker ameniambia 2 minutes kwa hii ya bunge. Vile unasema one term, hata hapa bunge ni one term. We are not going to continue, Mr. Speaker, because this is our welfare. Hatuwezi simama hapa tukiangalia goons wakisikia hawa ndugu zetu wamekuja hapa kusikiza. Hatuwezi kuja hapa kutuletewa machokora ati hakuna kukohoa. My friend, hata mkinithreaten simu yangu iko hapa. We are going to talk.
one time.
And one time hapa hata upende usipende.
One time.
Uende juu, urudi chini, ukunie, ukojoe, ufanye nini, is one term.
One time.
And I want this information ifike nyumbani. Wale watu wanadhani ati election ni December. Tuko hapa na chairman, I respect chairman wa IEBC. Election hata wengine wamesema election ni August.
Ile ni personal.
Atakuja kufundisha ndiye akuwe former. Atakuja kufundisha.
Mara ni personal.
We have the routine ya hii bunge. Hii routine ya bunge tunataka Mr. Speaker tutoe visiki ziko hapo kama ya one term watoke. Tutengeneze kiwanja, tutengeneze IEBC.
Tunaanza juu.
Then sasa tumenyane hapa. Hatuwezi, hatutaki hii siasa that tunapiga siasa ya conmanship, tunapiga siasa hapa ya stories zingine. Na mimi na respect kama huyu ndugu yangu kuna time alishikwa na Subaru because kuna usaliti hapa, na hizo ndio visiki tunataka kutoa hapa bunge. We need to have that brotherhood. Sasa kama kuna mtu ako na shida kwa sababu nimesema ni one term, mimi jina langu naitwanga Dan Rai Otieno, na mimi nakuja hapa kila siku nikitoka kazi. Mimi sijawahi kwenda kukon mtu, na kama kuna shida hii ya kusema pesa mbili tatu, then tukutane mbele. Asante Mr. Speaker.
One time. One time kuanzia juu.
However, before I apologize, waniambie when I was I replaced.
No, before that Kiberenge. Mimi nasikia hapa ndugu yangu dada.